Kuna habari imetokea Harare, Zimbabwe. Ni habari naweza nikasema ni ya kusisimua zaidi. Nyoka akutwa akitoa pesa kwenye ATM za benki ya Barclays
Zimbabwe huko.
Zimbabwe. Wanasema kwamba siku ya Jumamosi kitendo cha ajabu kabisa kimetokea katika ATM za Barclays. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwamba kwenye ATM ya Barclays mtaa wa Angwa Street kuna nyoka alikuwa ametoka katika gari. Kama unaweza kuona watu wengi wakiwa wamelizunguka, unaweza ukamwona nyoka huyo yuko kwenye ATM za Barclays. Amefika katika ATM hizo akatoa pesa na kisha watu waliokuwepo katika foleni hiyo wakimwona nyoka huyo akiondoka na pesa hizo na kisha kuingia katika gari. Ndipo wale watu walipoizunguka ile gari na kwenda kumuuliza yule dereva, vipi, kulikoni, unaona hichi kitendo kinachotokea na watu wamekuzingira? Yule dereva akawauliza wale wananchi, kulikoni? Akamwambia kuna nyoka ametoka katika ATM ya Barclays na ameingia na hela, yuko katika gari, hebu tueleze ili tukio wewe unalizungumziaje? Yule dereva akakataa kabisa, akasema sijui mnaongea kitu gani, naombeni muniache niondoke, mimi nawahi nyumbani.
Sasa mimi nimeshangaza hizo pesa alizibeba vipi? Ama ni habari tu ambazo zina, yani sijaelewa. Tunafahamu kuna kuwaga na uvumi unatokea tokea, lakini taarifa na yule nyoka kweli yuko pale kwenye ATM.
Na wanasema kabisa ni kwenye ATM machine kwenye Barclays Bank mtaa wa Angwa Street, na nyoka huyo kisha akaingia ndani ya gari eh?
See.
Na watu walivyoona kitendo hiko walikusanyika na wengine wakaanza kupiga picha na kuzituma kwenye mitandao ya kijamii. Na dereva alipofatwa ili aweze kujibu kitendo hicho, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa anamsubiri nyoka yule, na akamfungulia mlango akaingia ndani, akawauliza sijui mnazungumza nini, naombeni mniache niondoke, nachelewa.
Kwa taarifa ya mwisho wa siku ni ushirikina unahusika hapa.
Sijui.
Maana si kitendo cha kawaida nyoka unamkuta ATM. Mimi inaingia akilini kabisa yani.
Au wewe unakwenda ATM pale huko kwenye foleni, kwa sababu tumezoea katika ATM nyingi sana jijini Dar es Salaam unakuta kuna msururu, watu wanasubiri ili waweze kuchukua hela. Unakuta pale mtu unamsubiri ni nyoka.
Atokee maeneo ya Kariakoo huyo nyoka. Kama hajanyooshwa, anakung'utwa afu anageuka mtu.
Haya.